Asante sana. Kwanza lazima ieleweke kwamba usajili kipindi cha dirisha dogo ni usajili ambao huwa unazingatia mahitaji, yani mapungufu yaliyoonekana katika mechi za awali zilizochezwa. Kwa hiyo huwa ni kipindi cha kufanya marekebisho, kama vile mwanafunzi anapokuwa anafanya mtihani mara ya kwanza anafeli, then anarudia kufanya supplementary. Kwa hiyo ndio sawa na kipindi hiki. Kwa hiyo usajili ambao unatakiwa kufanyika kipindi hiki ni usajili ambao huwa unakuwa umeshathibitishwa kwamba mchezaji huyu ana uwezo fulani na anaweza kwenda kukidhi kile ambacho kimeonekana kwamba ni mapungufu katika mzunguko. Kwa hiyo ukiangalia, of course, kwa upande wa Simba ukizungumzia Perfect Chikwende, ndio of course wamecheza naye kwenye mechi dhidi ya Platinum na ameonekana kuwa na uwezo mkubwa, lakini kwa Simba mahitaji ya mchezaji kama yule kwenye safu ya ushambuliaji, kwa safu ya ushambuliaji jinsi ilivyo na aina ya wachezaji waliopo, bado hakukuwa na mahitaji makubwa ya kiasi hicho. Pengine nafasi ambayo ilikuwa na mahitaji makubwa sana ni huko kwenye eneo la holding midfield na pengine hata kwenye central defense, ingawa ndio wako kina Pascal Sergi, wao wapo kina Kennedy, lakini bado kutokana na ratiba jinsi ilivyo na mechi, umuhimu wa mechi zenyewe zilivyo, ukizungumzia mashindano hayo ya CAF Champions League, lakini ukizungumzia pia na ligi na kombe la Azam Sports Federation Cup, hapana shaka inawezekana pakawa na mahitaji makubwa ya wachezaji, lakini kwa mbele bado Simba wana wachezaji wengi sana. Kwa hiyo Chikwende tunaweza kusema kwamba ni ongezeko, yani sio kwamba kulikuwa kuna mahitaji makubwa kiasi hicho, yani ni kwamba wamejazia, wameongezea katika maeneo ambayo walikuwa nayo, kwa sababu hapo bado kina Miquissone hata kina Larry Bwalya bado ni wachezaji ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika eneo, kina Dilunga wameshathibitisha kuwa na mchango mkubwa katika eneo hilo. Kwa hiyo kwa Chikwende ni majazio, yani sio kwamba wana mahitaji makubwa. Kwa upande wa Yanga ukimzungumzia mtu kama Piston, kwa kweli of course huyu ndio alikuwa anacheza Misri kule, na of course ni mchezaji ambaye tayari ashathibitika kwamba ana uwezo, lakini bado of course ndio ni finisher, anaweza kuwa kwa rekodi alizonazo hata katika mechi ambazo amekuwa akicheza tangia akiwa Burundi hata alivyokwenda kule Misri, ni mchezaji ambaye anaweza kukidhi mahitaji, ingawa sina uhakika na fitness level aliyokuwa nayo, kama anaweza kuchukua muda kwa ajili ya kuanza kwanza kutengeneza utimamu wa mwili. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza pengine kocha anategemea na programu zake ambazo atakazokuwa amepanga, lakini mchezaji ambaye anaweza kukidhi kwa sababu anaonekana na jinsi alivyo, na ukiangalia rekodi yake, huwa anatimiza majukumu kwa kiasi kikubwa, majukumu ya kumalizia ambayo kwa Yanga imekuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni kutengeneza nafasi, lakini katika mechi za hivi karibuni na hasa baada ya uwepo wa Tuisila ambaye amekuwa na spidi kubwa na kuweza kusababisha kutengeneza nafasi za kumalizia, lakini umaliziaji ndio imekuwa changamoto. Kwa hiyo kwa yeye anaweza kukidhi, kwa hiyo ana kazi ya kuthibitisha kile ambacho wamemsajili na matarajio, na bahati mbaya kwake ni kwamba muda wa kusubiri haupo. Anaingia timu ikiwa ina pressure, bado ipo nafasi ya juu, of course ndio hachezi mechi za kimataifa, ni mechi za ndani. Kwa hiyo mchango, yani mzigo uliopo kwake ni mzigo wa kuthibitisha, kwa sababu tayari wakina Sapong bado hawajathibitisha yale mahitaji ambayo Yanga walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo mzigo alionao ni ule wa kuthibitisha kama kweli anaweza kutimiza kile ambacho wana Yanga wanahitaji, kwa maana kwenda kumalizia kuweka mpira nyavuni.
Naam. Naam, Ali, pamoja na hayo pia, hebu tutazame kidogo. Leo ni Januari 16, wekundu wa Msimbazi Simba ni wawakilishi hawa wa kimataifa, na kati ya Februari 12 13 wanapaswa kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya AS Vita. Mpaka hivi sasa bado kocha mkuu hajapatikana. Pengine katika muda huu hapa kiufundi zaidi inakuwaje?
Siku zote katika hatua ya hatua ya makundi, siku zote siku ya kwanza tu ambako ratiba huwa inakuwa inapangwa timu zote, na especially sisi tulijifunza kutoka kwa Misri miaka ile tunacheza kwamba inapopangwa tu ratiba tayari muda huo huo, yani siku hiyo hiyo tayari benchi la ufundi lina assign team, yani timu ya wataalamu kwa ajili ya kutafuta taarifa za upinzani. Kwa hiyo naamini tangia ratiba ilivyopangwa kwenye makundi, naamini benchi la ufundi hata kama ndio mwalimu ameondoka yuko, lakini benchi la ufundi lipo. Of course ameondoka kocha Sven, lakini benchi la ufundi lipo chini ya Matola na wasaidizi wengine ambao of course naamini watakuwa wameshakusanya taarifa za kutosha za AS Vita, wana taarifa za kutosha za El Merreikh, wana taarifa za kutosha za Al Ahly kwa maana ya strength, weakness na opportunity, kwa maana ya wachezaji gani ni hatari, maeneo gani ambayo wanaweza kuyatumia. Kwa hiyo naamini tayari taarifa hizo wanazo, ili by the time wanakwenda kucheza na special mechi ya kwanza wanakwenda kuanzia away ni Vita, tunaamini hata kama kocha mkuu hayupo, lakini benchi la ufundi lililopo limeshafanya kazi hiyo na kujua strategy gani wataingia nayo katika mechi ya away, kwa sababu mechi ya kwanza na sisi tunakwenda kucheza away, of course lazima itakuwa ni mechi ngumu, kwa sababu lazima mpinzani kwa maana ya AS Vita atakuwa amepanga strategy ya kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote anashinda. Kwa hiyo Simba lazima aingie na strategy sahihi. Sasa hawezi kuingia na strategy sahihi kama hajajua strength na weakness za AS Vita. Kwa hiyo naamini mpaka sasa benchi la ufundi lililopo, hata kama ndio kocha mkuu hayupo, lakini kocha mkuu kwa sasa ni Matola, atakuwa kashafanya kazi hiyo na kuweza kujua mapungufu na timu yake itakuwa hata program za mazoezi huwa zinaendana na matakwa ya mechi za kimataifa na sio matakwa ya mechi za, kwa sababu ukiweza kukidhi matakwa ya mechi za kimataifa automatically mechi zinazokuwa umeweza kukidhi. Kwa hiyo hata program za mazoezi huwa zinabadilika kutokana na nani unakwenda kukutana nayo. Kwa maana sasa hivi Simba anajipanga kwenda kukutana na AS Vita, kwa hiyo hata program za mazoezi zitakuwa zimejipanga kupambana na AS Vita ya away.
Haya ni Ali Mayai huyo na tathmini yake kwa jinsi ambavyo timu zimefanya usajili, lakini mwishoni pia akichagiza kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba na kile ambacho wamekifanya jana dakika za lala salama tu.
Ndio.
Ukulala wewe. Unaona una posti pale.
Alikuwa anakodoa macho. Ndio.
Nilikuwa nataka nishuhudie kile ambacho kitatokea.
Eti anasema ngoja sasa na sisi tulale sasa.
Yes. Nilikuwa nataka nishuhudie kile ambacho kitatokea na mwisho wa siku dakika za mwishoni kabisa,
Ehe, sema Mwanaidi.
Perfect Chikwende.
mwishoni kabisa Perfect Chikwende akatua ndani ya Msimbazi.
Ndio.
Naam.
Bwana Mwakisu, wewe unazungumziaje sajili hii ya Perfect Chikwende pamoja na Fiston Abdulrazaki ambaye ni mshambuliaji kwa upande wa Yanga? Tuanze kwanza na Chikwende. Muhimu sana hii.
Ya Chikwende ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Nafikiri wekundu wa Msimbazi Simba wamejaribu kutengeneza upana wa kikosi chao. Labda wanaamini kwamba kuna udhaifu katika sehemu ya upande wa winga wa pembeni katika moja wa wachezaji ambao au kundi la wachezaji waliokuwepo, na wakaona kwamba ni bora wamsajili Perfect Chikwende kwa sababu ukimtizama ni mchezaji ambaye aliweza kucheza vizuri na haswa mechi ya kwanza kule nchini Zimbabwe kati ya Simba na Platinum, kwa sababu alikuwa na kasi ya hali ya juu. Mechi hii ya pili hapa Dar es Salaam hakuwa katika kiwango bora sana ambacho mimi nilichoweza kukiona katika mechi ya kwanza, kwa sababu kwanza alikuwa anacheza kama lone striker katika mchezo ule na kasi yake haikuwa sawa sawa kutokana na aina ya uchezaji. Kuna baadhi ya wachezaji hawakuweza kucheza kutokana na matatizo ambayo yalisababishwa kugundulika labda walikuwa na virusi vya corona ambavyo walitoka navyo kule nchini Zimbabwe, na matokeo yake wakashindwa kucheza, na matokeo ambayo yalisababisha kuwa dhaifu katika eneo hilo.
Ndio.
Kwa hiyo sikuona performance bora ya kupitiliza, lakini ni mchezaji mzuri. Nafikiri Simba wamepata mchezaji sahihi. Sasa swali la kujiuliza, wale wachezaji waliokuwepo akina Dilunga, Ibrahim Ajib, Kahata, Miquissone of course ni mchezaji ambaye ana nafasi ya moja kwa moja. Chama hakuna shida. Naamini ni usajili sahihi. Inategemea sasa na watu wa ufundi ni namna gani ambavyo watakuja kumtumia, na pia kama itatokea kocha mpya atakayekuja ataamini kwamba huyu ni mchezaji anastahili kucheza, naamini moja kwa moja ataingia ndani ya kikosi.
Ndio.
Lakini inawezekana akaja kocha mpya naye akawa na mtazamo mpya juu ya staili ya uchezaji wake, kwa sababu ana kasi ya hali ya juu sana nyota huyu.
So dakta Nasiri, wewe unasemaje Chikwende pamoja na Fiston, maliza vyote kwa ujumla?
Chikwende ni mchezaji mzuri. Mi sipo sana na Ali Mayai. Ali Mayai amesema kama ni mchezaji ambaye anaenda kuwa niongeza, na ukiangalia ni kweli kwenye eneo la ushambuliaji huwezi kuona kama Simba wana mapungufu sana, lakini hawana mchezaji wa aina ya Perfect Chikwende. Chikwende kwanza anakuofa pressing, anakaba sana, pressing yake ni ya nguvu sana, lakini hata kwenye umalizaji anaonekana ni mchezaji ambaye finishing yake ni nzuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Fiston Yanga walikuwa na uhitaji wa mchezaji ambaye ni pure finishing, mchezaji.